Leo kuna ujumbe ambao ningependa kushiriki na nyinyi, na najua ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Siku ya leo nataka kuongea ujumbe ambao nimeupatia kichwa How to Balance Between Ministry, Family and Work. How to balance between ministry, family and work. Na niseme ya kwamba huu ni ujumbe ambao umekuwa ndani yangu ukiendelea tu kupanuka ndani ya moyo wangu, na najua ya kwamba ni furaha kubwa sana. Hata Mungu huwa anapenda ya kwamba tuishi maisha ambayo yako na balance. Nikitangulia kusoma neno ambalo liko katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes 7 verse 18, inasema ya kwamba naweza ekewa, inasema niwekewe tu na NIV. Inasema it is good to grasp the one and not left go of the other. The man who fears God will avoid all extremes. Maandiko inasema ya kwamba mtu ambaye anamwogopa Bwana atajiepusha na extremity, ama kwenda upande mmoja unasahau pande nyingine. Na ni vizuri kama sisi ambaye tumeokoka kukaa chini sometimes na kuangalia maisha yako, una evaluate, unajifanyia spiritual check up katika maisha yako, ama bado uko kwa njia, ama kuna mambo umetilia maanani sana lakini mengine ni kama umeiachilia. Ha? Na nikwambia kwamba kubalance ni jambo la muhimu sana, lakini watu wengi huwa tunashindwa kubalance. Hata sisi watumishi wa Mungu, hata sisi ambaye tunapenda Mungu, tunatamani kumtumikia Mungu, unaweza pata kuona ya kwamba kuna upande umeweka, umetilia maanani sana, lakini upande mwingine ni kama umeachilia. Na hata kwa Biblia tukisoma utapata kuna watu ambao hawakuweza kubalance between ministry, family na kazi zao. Na nikwambia kwamba ukichukua jambo moja, maybe uweke nguvu zako kwa jambo moja, utapata kuona mambo mengine yataanguka ama yatavuta nguvu zako. Upate ndio, hata kama kuna jambo umeweka sana nguvu zako, uachilie pande moja na ukute kile ambacho umeachilia kinanyonya nguvu zako ama kinasababisha ukose kuwa effective kwa upande mwingine. Lakini hiyo hali ya kubalance, ujue vile ambavyo utaweza kubalance jamii yako, huduma na hata kazi yako. Na nikwambie ukweli ni ya kwamba sio rahisi, lakini tunaweza kupitia kuwezeshwa na Mungu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ya kwamba maisha yetu katika kila maeneo tuweze kuwa balance. Lakini nikwambie hata saa hii kanisa utapata kuona ya kwamba kuna ile dhihaka ambayo kanisa inapitia, lakini ukiangalia utapata kuona kuna imbalance ambayo inaonekana. Especially tukiangalia mambo kama yale yamekuwa yakifanyika hata kule Shakahola, inatuonyesha kuna imbalances katika mwili wa Kristo. Lakini Mungu angependa ya kwamba kanisa, hata kama tumeokoka, tunapenda Mungu, kuwe na ile balance. Na kuna vile Mungu ameweka mpangilio. Na mimi ninaweza kutaja haya mambo vile Mungu ameweka mpangilio na vile Mungu ameweka. Kwanza angependa your devotion kwake iwe number one. Yaani vile unapenda Mungu, ushirika wako na Mungu, huo ndio kwanza unastahili kuweka the first priority kwa maisha yako. Nafasi yako na Mungu isichukuliwe na jambo lolote. Maandiko inasema ya kwamba katika, nitangulia kusoma Matthew 22 verse 37, Matthew 22 verse 7 inatuambia kwamba Inasema, Jesus reply, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Verse 38 inasema, this is the first and greatest commandment. Unaona inasema this is the first and greatest. Hii ndiyo ya kwanza na ambayo ni kubwa, kupenda Mungu na moyo wako na mawazo yako na nguvu zako. Kwa hivyo mpendwa, jambo la kwanza katika kubalance, unastahili ujue Mungu anakuja akiwa wa kwanza. Na Mungu hastahili ya kwamba kuna mambo ina compete na yeye katika maisha yetu. Either iwe ni kazi, either iwe ni jamii, either iwe ni your spouse, mke wako, mume wako, watoto. Nafasi yako na Mungu haipaswi kuchukuliwa na kitu kingine chochote. Nafasi yako na Mungu inakuja number one. Na mpendwa, nikwambie kuna watu kama sisi unaweza kuta ya kwamba maybe tunapenda huduma sana hata kuliko Mungu ambaye ametupatia huduma. Unakuta kukuwa na ile nafasi na Mungu ya kuomba, ya kusoma neno la Mungu, muelewe, uwe na ushirika na yeye. Unapata hilo nafasi hakuna, lakini nafasi ya huduma, kwenda mission, kwenda crusade, kufanya kazi ya Mungu hata kama ni kanisani, unapata kuona tumeichukulia na maanani sana kuliko ile nafasi yako na Mungu ya kujirudisha kwa Mungu, kwenda mbele za Bwana, kujichunguza safari yako na Mungu, ushirika wako na Mungu, upendo wako na Mungu, vile unavyoendelea maisha yako binafsi. Na mpendwa, nikwambie kama Mungu anaweza kutusaidia tuweke our priorities right, kama vile neno la Bwana limetuambia, hii ndio ambayo ndilo kubwa zaidi kuliko mambo mengine yote, ya kwamba kumpenda Mungu na moyo wako, Yani na maisha yako, yani yeye ndiye number one na yeye ndiye umepatia kibao mbele kwa mambo yako. Number two, katika mpangilio wa Mungu ni our families. Our families ni ya muhimu sana kutoka kwa Mungu, kwa sababu sisi wote tumetoka kwa jamii, wengine tuko na jamii, tuko in marriage, tuko na mke, tuko na waume zetu, tuko na watoto, kuna mahali tumetoka. Na niwaambie wapendwa, familia zetu ni za muhimu sana mbele za Bwana. Lakini unaweza pata kuona ya kwamba kuna watu wameweka kazi mbele hata kuliko familia zao. Na research inasema ya kwamba watu wale ambao they are successful katika kazi zao na wako na utajiri mwingi sana, ukirudi kwa familia zao utapata kuona kuna problem. Maybe mtu alijipatiana katika kazi sana ama katika huduma, akaachilia jamii yake na jamii yake ikawa na shida. Yes, huyu mtu ni tajika, maybe ni CEO, maybe ni manager, ama huyu mtu ni director, Ako na mambo makubwa yanatamanika, lakini ukienda kwa jamii yake iko na shida. Maybe alijipatiana sana, hakuwa na wakati na watoto, hakuwa na wakati na ndoa yake. Na watu wengine especially hao wamebarikiwa sana, wako na mali na utajiri, wako na mambo mingi ya kuangalia. Unapata kuona hata wanachukua maybe because wako na pesa, wanapatia msichana wa kazi pesa, wanamwambia chukua watoto wapeleke Mombasa ama Two River ama wapi, nitagharimia kila kitu, lakini mimi sitaonekana, mimi sitapatikana. Wapendwa, our families ni ya muhimu sana. Na kuna maneno ambayo Rigathi Gachagua alisema wakati walikuwa wanaapishwa pale katika Kasarani, aliongea na hiyo maneno Hata nilinakili na imekuwa kwa moyo wangu. Alisema ya kwamba take care of your family, those are the only people who will always be there for you. Hii ni maneno ya our deputy Rigathi Gachagua, inasema ya kwamba take care of your family, those are the only people who will always be there for you. Na mimi hii maneno nikiangalia naweza sema ni ukweli. Anasema take care of your family, uangalie jamii yako, kwa sababu hao tu ndio watu ambao wanaweza kuwa upande wako. Na nimeona hilo jambo. Sometimes hata wakati wewe umepatwa na jambo, jambo la kwanza watu wanaulizanga familia yenu. Hata mtu maybe hata hapa kanisani yakuje anahitaji msaada. Sometimes watu tunamuuliza watu wenyu wako wapi, tupatie simu, maybe tunaweza kukupeleka nyumbani. Kumaanisha familia yako ni ya muhimu sana. Unaweza kuwa replaced kwa kazini, unaweza kuwa replaced hata kwa huduma, but you cannot be replaced in your family. Saa hii nikwambie, hiyo ofisi ambayo uko, hiyo kiti ambayo huwa unakalia kwa hiyo ofisi unazunguka nayo hapo, Wacha nikwambie, unaweza kuwa replaced, lakini kwa jamii yako, hao watoto wako hawawezi pata baba mwingine kama wewe, hawawezi pata mama mwingine kama wewe. Na ndio maana tunastahili kuangalia familia zetu, hata wakati usikuwa na hiyo balance ya kwamba familia yako haitapotea kwa sababu ya kujipatiana katika kazini na kujipatiana hata kwa huduma. By the way, hata Mungu mwenyewe hangependa ya kwamba ujitoe kwake kabisa mpaka upoteze jamii yako. Na tukiangalia kwa Biblia kuna watu kama Musa, Moses. Moses wakati Mungu alimuita, tunaona jambo moja Musa alifanya ni kama alitupa familia yake. Wakati alisikia mwito na akafuata, aliacha mke wake na watoto kwa father-in-law Jethro. Na hata wakati alitoka pale akapeleka wana wa Israeli wako pale jangwani, Moses ni kama alisahau ya kwamba alikuwa na mke na watoto, mpaka ikafika mahali Jethro akaamua ya kwamba maybe naweza soma hiyo maandiko katika Exodus 18 from verse 5. Uone Musa ni mtu ambaye alineglect jamii yake. Inasema Jethro, Moses' father-in-law, together with Moses' sons and wife. Sasa huyu ni Jethro, ni father-in-law, together with Moses' sons and wife, came to him in the desert where he was camped near the mountain of God. Jethro had sent word to him, your father-in-law Jethro, I'm coming to you with your wife and her two sons. So Moses went out to meet his father-in-law and bowed down and kissed him. They greeted each other and then went into the tent. Ukiangalia maisha ya Moses, hakuna mahali unasikia familia yake inatajwa isipokuwa hapa ambapo tunaona wakati aliitwa, aliwachilia familia yake, akaachilia mpaka watoto, hakuwakumbuka, alifuata tu huduma mpaka ikafika mahali. Na ukiangalia father in law, kuna mambo ambayo Musa hata Mungu alikuwa anamwambia sikiza, msikize, because hata father in law aliweza kumsaidia hata mambo ya huduma. Aliona vile Musa anafanya huduma, hata yeye mwenyewe atakufa. Na akamwambia hata vile unastahili kufanya, si uchague watu ambao ni viongozi na uweze kuwaombea, nitatoa ile roho iko ndani yako wakusaidie. Yaani Musa ni mtu ambaye alikuwa amejipeana kabisa kwa huduma mpaka hakumbuki jambo lingine lolote. Na hata Mungu akamwambia Musa, sikiza vile unaambiwa na Jethro, your father in law. Na by the way akafuata na ikamsaidia kushare responsibility. Lakini nataka kukuonyesha ya kwamba unaweza kuwa ndio umeitwa, Uko na mwito lakini unajipata una neglect your family. Nimekuwa nikifuata even watumishi wa Bwana ambao Mungu amewaita na wamekuwa na challenges even in their marriage. Na hii mambo iko kwa YouTube, unaweza kugugu. Ukisoma mahabari za mtu kama huyu mtumishi alikuwa amekuja Kenya, anaitwa Benny Hinn. Kuna wakati ndoa yake ilivunjika. Na anasema ya kwamba yeye alijipeana sana katika huduma. Hana time na mke wake na jamii yake. Ikafika mahali mpaka mke wake akashindwa, sasa mimi hapa niliolewa ni wa nini? Na wakaachana. Na anasema ya kwamba kuna wakati Yesu alimtokea akamwambia, nimefurahishwa na kazi yako, lakini kile kitasababisha ukose kufika hapa ni kwa sababu ya familia yako uliwaachilia. Ndiyo umenifanyia kazi, lakini hiyo familia kidogo, huyo mke na watoto watatu, watoto wawili, watoto watano umewaachilia. Na hapo ndio aliweza kurejea jamii yake. Tunajua mtu mwingine kama Chris Oyakhilome, watu ambao Mungu amewasaidia, lakini unakuta marriages zao zinavunjika, lakini wakirudi kwa Mungu anawaambia ni ukweli, unanitumikia, lakini jamii yako ni ya muhimu sana. Na ninaweza kusoma maandiko ambayo mtumishi wa Bwana Apostle Paul anaongea sana especially about our family, na ninaweza kusoma especially 1 Timothy 3 verse 4. Hii ni qualification ya watu ambao Apostle Paul alikuwa anamwambia Timothy ya kwamba ningependa waweze kunitumikia. Ni 1 Timothy 2 verse 4. Huyu ni Paul alikuwa anamshauri Timothy, anamwambia qualification ya watumishi ambao watakaonitumikia. Mimi naweza ekewa nisome. Inasema ya kwamba who wants all men to be saved and to become to 1 Timothy 3 verse 4. He must manage his own family well and see that his children obey him with proper respect. Maybe nikianzia hapo juu, hebu nianzie because tuelewe, twende verse 1. Inasema, here is a trustworthy saying. If anyone set his heart on being an overseer, he desires a noble task. Now, the overseer must be above reproach, the husband of but one wife, temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach, not given to drunkenness, not violent, but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. Hizo ni qualification ambazo Timothy alikuwa ameambiwa aangalie kwa wale watu ambao wanaingia katika nafasi za kumtumikia Mungu. He must manage his own family well and see that his children obey him with proper respect. Unaona ya kwamba Mungu anadhamini jamii. Hata mimi wakati nasema nataka kumtumikia Mungu, Mungu anaangalia familia yangu iko namna gani. Nikisoma hiyo Timothy 5 verse 8, 1 Timothy 5 verse 8 inasema ya kwamba if anyone does not provide for his relatives and especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. Huh? Paul alikuwa anaandikia watu ambao wameokoka, na anasema kama mtu anaweza shindwa kuprovide for his family, yeye hata amefanyika mbaya hata kuliko kafiri ama mtu ambaye hajaokoka. Kumaanisha Mungu anadhamini sana our families, mahali umetoka, hiyo jamii yako. Wapendwa, hata sio mzuri, jamii yako iko na shida na unajitolea. Maybe familia yako mnalala njaa, lakini unatoa pesa kanisani. Sometimes ni vizuri kuweka familia yako vizuri.
Na mtu mmoja akasema ya kwamba ni heri ufikishe hiyo familia yako mbinguni hata kama hautafikisha wengine. Kama lazima ufikishe, familia yako ni ya muhimu sana. Hiyo kubalance kutoka kwa Mungu kwa familia yako unaangalia. Na wacha nikwambie, hata nimeona hapa kanisani wakati tunachagua viongozi, watu wanapatiwa nafasi za uchungaji, wanapatiwa nafasi za kuongoza, hata kama ni section fellowship. Sometimes qualification ambazo huwa zinaangaliwa ni your family. Anakaaje na mke wake, anakaaje na watoto wake, anakaaje na mume wake. Hata unaweza kuwa uko gifted, lakini kwa sababu ya vile mko na furugu, hamsikizani nyumbani, unaonekana kama umeshindwa kabisa na huyo mke wako na huyo mume wako, utawezaje? Hata Paulo anasema ya kwamba kama kabisa umeshindwa kucontrol your family, utawezaje kusaidia nyumba ya Bwana? Utawezaje kuongoza watu wengine? Kama nimeshindwa mimi kuelekeza mke wangu anitii na kukaa na yeye kwa amani, nitawezaje kwenda kuongelesha wamama wengine? Na yule mmoja amenishida. Kwa hivyo hata qualification kubwa ya huduma, it is your family. Kwa hivyo wapendwa, kabla mimi nikuje hapa church, nitafute microphone, nisimame kwa madhabahu, kwa podium, nastahili kwanza kusimamisha podium kwangu nyumbani, niongoze hiyo familia, niihubirie, niifundishe na matendo. Na sitawahubiria na microphone na podium kwa nyumba, hapana, ni matendo yangu vile nakaa na wao. Si kuwaachilia ya kwamba nimeitwa, ya kwamba niko na huduma. Na saa hii wapendwa, kuna challenge hata katika taifa la Kenya. Because saa hii unapata mtu anaweza tupa mke wake aoe bibi wa pili, na yeye bado ni mchungaji, ama yeye bado ako na kanisa. Na anasema hawezi sumbuliwa na mke. Na tumeona hiyo mambo iko in public domain. Unaona mtu yeye ni bishop, yeye ni apostle, yeye ni reverend, ametupa mke, ameoa mwingine na anasema anatumikia Mungu. Na tunaona ya kwamba qualifications za huduma ni vile unakaa na jamii yako. Kwa hivyo wapendwa, jamii ni ya muhimu sana kubalance, ya kwamba hautajipatiana kwa moja uachilie ingine. Na nikwambie especially kama sisi ambayo tumeitwa wengine kama wale, nilikuwa nasikiza mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba especially wale watu ambao huwa wanakaribianga pastor, wanamserve pale kama kikundi cha protocol. Wengi huwa wanajipendekeza kwa pastor, wengine wanamuitanga dad. Wanamserve hapo maji ya ndimu, chai, sausage, hamburger. Anamuuliza dad, nikuongezee? Yani hapo. Lakini wakifika home, huyo mzee hata akiitisha maji ya kuoga anaambiwa iko huko. Ama mzee kama pastor ameenda nyumbani, ametembea hapo, unaona mama anachinja kuku, Mayai hapo inawekelewa na mzee hajawahi kula. Kama nisikia mzee mmoja alifukuza mapasta because mama alienda akachinja kuku akawapikia nini hapo, na mzee hajawahi chinjiwa kuku. Sasa akaona hao mapasta si watanimalizia kuku zote na mimi sichinjiwi hapa. Ni vizuri kubalance. At least vile unafanya kanisani siwe kwanza imetoka home. Huyo mume umrespect. Vile unakuja kwangu na nisalimia na heshima. Hiyo heshima ianzie kwako. Because saa hii nikuambie, hata hapa kanisani, nimekuambia, ama pale kazini unafanya kwa kampuni ambayo unafanya kazi, huyo bosi wako ukiweza gonjeka ama upatwe na shida, wacha nikwambie, mtu huwa anarudishango kwa familia yao. Sometimes kama mimi hata nikiwa na shida huwa nina, ama maybe nimegonjeka I thank God, naona watu washirika wanakuja, watumishi wananiombea, wananiambia utapona, lakini hawamalizangi 1 hour. Wananipeanga maneno ya kuniencourage, wananiacha. Mke wangu niye hapo, aniamushe, anipee dawa, anishughulikie, ajue saa. Sasa hakuna pastor ananipigianga saa 9 ya usiku, amuka ukunywe dawa. Hakuna. Mke wangu na watoto ndio wako pale. Kwa hivyo familia yako ni ya muhimu, Na unastahili kuipatia priority. Lakini unaweza jipatiana kwa kazi, Uneglect your family. Sometimes hata naonanga watu wakati wako na pesa, wako wanaenda kujivinjari na marafiki, mara wako tua, mara wako wapi. Wakati mtu kazi imeisha, Kazi imeisha ama umeretire, ile familia yako ambayo uliiachilia kwa shida, mtu anarudingi huko. Hata ile nyumba ya serikali ambayo huwa unapatiwa ufanye kazi, uishi pale kama mwalimu ama daktari, kuna wakati unaambiwa ni wakati wa kuondoka, hiyo nyumba ingie mtu mwingine aendelee kufanya kile ulikuwa unafanya. Sasa hapo ndio unakumbukaga, haya, familia yangu ni ya muhimu, jamii yangu ni ya muhimu. Na wapendwa, ni vizuri kuwa na hiyo balance. Kubalance family, kubalance your work, kubalance your ministry. Tena usijipatiane kwa familia, hauna nafasi ya kumtumikia Mungu, hauna nafasi na Mungu. Unastahili kuwa na hiyo balance. Kutoka kwa Mungu, your family inakuja number 2. Kuna watu ambao wamepea ministry hata number 1 na wengine wanaipatia number 2, lakini ukifuata maisha yao utakuta maybe ndoa zao ziko na challenge ama watoto wao walipotea. Unakuta ndio nimekuwa successful, nimefaulu kwa huduma, nimefaulu katika biashara ama kwa career, Ama kwa ile professional niko ndani yake, lakini unajipata kuona ya kwamba familia yangu nimeiachilia. Wapendwa, qualification ya kuingia kwa ministry, it is your family. Kama vile DP Rigathi Gachagua alisema, your family come first. Kwa maisha yako ni ya muhimu. Hao ndio watu mnatembea na wao kwa ukaribu. Hao ndio watu wanajali maisha yako. Hao ndio watu hawawezi kukureplace. Mke wangu hawezi kunireplace, hata kama anaweza, watoto wangu hawezi kunireplace. Hata kama mimi naweza ondoka, mke wangu aolewe tena na awe mume mwingi, hao watoto bado watakumbuka baba yao. Na mimi siwezi kuwa replaced. Na nikijua hivyo, nastahili kujua ya kwamba familia yangu ni ya muhimu na kuipatia the priority ambayo ninastahili kuwa nayo. Number 3, kile ambacho tunastahili kupatia our priority kubalance, it is ministry. Ni huduma. Na unajua ministry ni kuhudumia watu, ni kusaidia watu. Wakati hata mimi nasema ninatumikia Mungu, mimi sijawahi kutana na Mungu. Sijawahi mwambia nikupanguzie kiatu ama nikufanyie, lakini huwa natumikia Mungu. Wakati natumikia watu wake, ninamtumikia. Kwa hivyo ministry ni wakati unahudumia watu, unakuja kanisani, maybe wewe ni wa sanctuary keeper, wewe uko kwa security, uko kwa protocol, uko kwa ushering, maybe wewe ni pastor. Ama maybe Mungu hata amekuaminia uko na huduma yako. Ni vizuri ujue ya kwamba unastahili tena kuipatia priority from Mungu kwa familia. Sasa huduma. Na unajua tukifika mbinguni, Mungu hata kuuliza ile pesa ulipata, vile uliitumia, lakini atakuuliza kipawa ambacho nilikupatia ulikifanyisha kazi namna gani? Huduma zetu ni za muhimu, za kuhudumia watu wengine, lakini tumeanzia nyumbani. Tena tumefikia watu wengine.
Kama kuna hiki kitabu ambacho apostle huwa anataja sana kinaitwa Shepherd Staff, kimeongea sana juu ya vile Mungu amepangilia hata juu ya huduma, ministry to the Lord. Inatoka hapo ministry to one another, alafu inaenda ministry to the world. Na wakati unatoka kwa hii one another, ni yule mtu ako karibu na wewe sana. Yeye ndiye kwanza unastahili kumuguza na maisha yako. Hata kabla hujaenda kufikia wengine, unastahili ufikie wale wako karibu na wewe. Ndiposa hata Yesu wakati alikuwa anaambia wanafunzi vile watahubiri, alikuwa anawaambia muanzishe Jerusalem. Jerusalem ni nyumbani. Because Jerusalem hapo ndio wote walikuwa wamezaliwa pale, ndugu zao, mama yao, kila mtu wako Jerusalem. Waliambiwa waanzie nyumbani, baadaye waende Samaria, waende Judea, baadaye waende mwisho wa dunia. Lakini hawakuambiwa waanzie mwisho wamalizie na Jerusalem. Wapendwa, Jerusalem yetu ni mahali huo unatoka asubuhi ukienda kazini, mahali unatoka asubuhi ukienda huduma. Hiyo ndio Jerusalem yako. Baadaye sasa unaenda Judea, unaanza kuguza maisha ambayo ni huduma, Ambao ni watu ambao Mungu amekusaidia katika kazi zetu, katika huduma, watu ambao huwa unachukua pesa yako unasababisha kazi ya Mungu iendelee, unasupport maono ambayo ni genuine na inaielekeza, inasaidia watu. Kama Apostle juzi ametuambia ni vizuri tuweze kujitolea, tuweze kununua tent na vitu za kuguza, kuhubiri injili. Sasa hiyo ni ministry ambayo watu wengine watahubiriwa, wataokoka, watajua Mungu. Hata kama hautaenda, unaenda na pesa yako. Hata kama hautaenda na pesa yako, unaenda na maombi yako. Kama saa hii hao watumishi Apostle na timu ambao wako kule USA, unaweza kosa pesa ya kuwapee, unaweza kosa nafasi ya kuenda, maybe hautapata hiyo opportunity, but you can go through your prayers. Unawaintercedia, unawaombea, unaomba ya kwamba Mungu ataonekana. Hiyo ni huduma. Na wacha nikuambie, kama kutaokoka watu 50, wacha nikuambie, Mungu akigawa hata wewe utagawiwa, kwa sababu ulienda kupitia maombi yako. Hiyo ndiyo huduma, na hatustahili kupatiana mambo mengine sana, ya kwamba wewe uko na familia yako hapo, Saa zote mnatoka huku mnaenda hapa, Hata hauwezi acha mke wako ukuje kesha, hauwezi acha mume wako ama watoto uambie wiki hii sitakula, ni wiki ya kufunga na kuomba, tunaombea mission, tunaombea kazi ya Bwana. Ya kwamba hauwezi chukua hata siku moja uende evangelism ama kwa crusade ama uende kwa huduma. Haipaswi hivyo. Unastahili kubalance. Familia iko na nafasi yake na huduma bado uipatie nafasi yake. Usiseme ya kwamba utajipatiana ukose kufanya mambo mengine baadaye iweze kukugharimu. Number 4 ni our work, kazi yetu. Na wakati nasema kazi yetu inaweza chukua namba 3 kwa sababu wengine hata hawako kwa huduma kama mimi ama wengine, kazi wanafanya kazi yao. Lakini niseme ya kwamba kazi yako ni ya muhimu tena sana na unastahili kuipatia nafasi. Because sio mzuri ujipatiane kwa huduma, mara uko every mission, mpaka ukirudi hauna pesa ya kulipa nyumba, unaanza kukopa. Ndio inaweza kuhappen because hata mimi nishawahi kuwa mahali pale, lakini kitu moja nililearn. Hata wakati Mungu anakuelekeza kwa wilderness ama wakati uko kwa wilderness, kila Mungu huwa anafanyanga, huwa ana provide. Na kama kabla ha provide, Mungu anakuambia unyamaze. Unaweza kuwa uko na shida, mko na watu wako na uwezo, lakini Mungu anakuwa, unasikia ndani yako hautaki kuambia, unataka tu kuamini Mungu. Lakini kama unajipata umejipeana kwa huduma, unaenda ukikopa watu, Ukiwaombaomba ujue kuna challenge hapo. Ya kwamba uliacha kazi, sometimes uko kwa huduma sana, umejipeana, hauna nafasi ya kwenda kazini. Mpaka watoto waliacha shule, wako nyumbani kwa sababu walifukuzwa. We unasema uko na mwito, Mungu amekuita. Wapendwa, niwaambie, Mungu hajatuita atutese. Hata kama kabisa Mungu anataka akupitishie jangwa akuandae, Mungu hawezi sababisha watoto wako wasafe, wapitie shida kwa sababu ni wewe anaandaa. Hapana. Ati watoto waliacha shule kwa sababu wewe uko na mwito. Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Hata mimi wakati nilikuwa na shida, Mungu ananipitishia jangwani, nilikuwa ninaona yani tu kwa njia zake angekuja tu anisupport. Nakumbuka one day nimetoka nyumbani, sijaacha kitu ya kukula, hata sina fare, naenda huduma miguu, na kunanyesha, unanyeshewa na una chochote, unaacha familia haina kitu, huyo ni mke na watoto, na hujui utaanzia wapi, lakini unasikia hautaki hata kuambia mtu. Lakini I remember hata asubuhi nikiandaa ujumbe nilikuwa nakumbuka kuna wakati niliacha familia haina chochote, sijui, yani unafika mahali unashindwa uende wapi, hutaki kuambia watu wenyu shida zako kwa sababu wengine hata walikuambia uliacha kazi. Unasema ni huduma. But I remember nilikutana na ndugu moja. Akakuja akaniletea 1000. Na wacha nikwambie hiyo 1000 ilikuwa kwangu imebeba shida yangu yote. Hiyo 1000 nilijua nitanunua shopping ya 500, 500 hapa sasa ni ile kitu inakosa. Tunanunua hapa tukigojea Mungu. Wakati alinipatia hiyo 1000, nilimshika mikono nikamwambia nataka kukuombea. Nikaachilia maombi, nikamuombea, nikambariki. Tukaachana, akapiga round moja, dakika 5 hazikuisha, akanikuta mahali hata sikukuwa nimetoka, akanipatia another 1000. He, wacha nikuambie, niliomba machozi ikaanza kutoka. Nikamuombea tena maombi hapo, akaenda, hata hakumaliza 5 minute, akapiga kona, akaniletea ingine. He, nilishindwa nilale flat, niinue miguu juu, ama niombe ombi gani? Sasa nataka kukuonyesha even wakati uko kwa jangwa, our God provide in his own way. Hataki uteseke, uende ukiombaomba. Mpaka watu wanaanza kusema hii kanisa kwani ikusaidii, na vile huu unajitoa. Unahaibisha kanisa, unahaibisha Mungu wakati unaenda ukiombaomba, nimelala njaa, tutumie pesa, nitumie unakopa huyu, unakopa huyu, unaomba huyu. Ukisema tu ni huduma, Mungu hafanyi kazi hivyo. Mungu angependa, by the way, hata kuna watu Mungu anataka wafanye kazi na bado wahubiri wamtumikie. Sio kila mtu Mungu atamuita tu ati aache kazi awe full time. Sio kila mtu. Wengine hata zile maofisi wako wanahubiri, wengine ni madaktari. Mungu angependa, hata nimeona wachungaji ambao ni madaktari. Hata kuna huyu mtumishi alikuja hapa anaitwa Dag Heward Mills. Kabla Mungu amwambie awache kazi yake ya udaktari, alikuwa na kanisa inaendelea, imefika watu wengi 500 na bado ni daktari. Mpaka ikafika mahali kanisa ikawa kubwa, Mungu akamwambia sasa wacha kazi, sasa nataka unitumikie. Na watu wengi wapendwa, Mungu anawaambia munitumikie na bado wako na side, wako na kazi wanafanya. Ha? Lakini huwa tuna interpret, lazima Mungu akikuita uache kazi, kila kitu, uweze kumtumikia. Ha? Na hata mimi wakati niliitwa na Mungu, I have those challenge. Wakati nilisikia apostle alisimama akahubiri, akasema wakati Mungu alimuita akaacha kazi, akasema mboya, wana mashimo.
Lakini mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa. Akachukua beddings akapeleka Karura. Next day nilipanga nguo zangu kwa bag na nikauza kitanda na vitu, nikaenda kule kunaitwa kule prison kule juu kunaitwa cave. Nilibakisha kidogo kukatwa shingo. Juu nilikuta kundi haramu walikuwa nalala huko. Ni Mungu alinihurumia. Nikirudi kazi sikukuwa nimeambia mtu. Because wakati Mungu alikuwa anataka niendelee na kazi, akiendelee tu kuniandaa, itafika wakati niache. Na sio kila mtu Mungu atamwambia aache kazi amtumikie, wengine ataachilia wamtumikie na bado wanafanya kazi. Bado wanamtumikia kwa zile ofisi, kwa zile makampuni ambazo wako. Lakini huwa tunafikiria kuitwa ni kuacha kila kitu ufuate. Na hapo ndio challenge iko. Tuko na watu wengi kanisani ambao wengi, hata wengi wameacha hata Mungu. Wameona Mungu ni kazi yake ni kufinyiria watu, kutesa watu. Mungu aliniita na hanisupport, niliacha kazi hanisupport. Lakini ni wakati haukujua timing. Kuna timing ambayo Mungu anasema wakati huu nitumikie na ukifanya kazi. Kuna time ingine itakuja, season ingine akwambie sasa nataka uache uingie kwa huduma, because huduma iko na uwezo wa kuprovide, huduma iko na uwezo wa kukupatia. Because hata watu wengi ambao Mungu anawaambia waingie full time ni kwa sababu huduma iko na uwezo wa kuwapatia allowance, kulipa nyumba, wakiendelea. Lakini Mungu hawezi kukuambia uache kazi, hakuna ye mwenyewe hata provide. Hata wakati kulikuwa na kiangazi, tunaona Elijah, Mungu alikuwa anamtumia mkate na nyama kukiwa na kiangazi, kumaanisha hata kama uko jangwani utakuwa unakula mkate na nyama. Utakuwa unaishi maisha mazuri. Sometimes tunaangalia unang'ara, unafunga nywele vizuri, kama wewe ni mwanaume una shine na yuko kazi, uko preparation, because hata Mungu hataki uhaibishe jina lake wakati anakuandaa. Kwa hivyo wapendwa, kazi ni ya muhimu kwa maisha yako, na ni vizuri kubalance. Usijipeane kwa huduma uache kazi kama hujasikia. Kuna watu Mungu atakunenea uacha kazi, lakini usiache kazi kwa sababu mimi Eliud nilisema niliacha, na wewe unafikiria hiyo ndio njia uache. You will suffer. Utateseka na bado Mungu atabaki akiwa Mungu. Ni vizuri kusikia na ujue kabisa kabisa ni Mungu ameniambia nifanye hivi, because tumeona watu wengi wako kanisani, wengine unaona wako mlimani, wanatoka wanaenda wanasema wameitwa, lakini ukienda unakuta mtu alifungiagwa nyumba, vitu zilifungiwa, anaishi kwa jirani, mara huyo jirani anachoka na yeye, anaenda kwa jirani mwingine, huyo jirani anamuweka mwezi moja, anaona hata muweza na watoto, anamwambia sitaweza. Yani unakuta sasa umekuwa mzigo. Na wacha nikwambie, Mungu hawezi kukuita kwa huduma umtumikie uende uwe mzigo. Sometimes Mungu ataweka watu mzigo wa kusupport hata kama hawajui shida yako. Unakuta mtu anakuletea pesa, anasimama na wewe, anakuambia nimesikia nikulipie nyumba, na hajui ya kwamba hata hujalipa, because Mungu anataka akusupport hata kama uko jangwani. Lakini ukijipata ya kwamba wewe yani tu unaishi, hata kuna watu wakikuona hawawezi kukuchukulia simu kwa sababu wanajua tu ni kukuwakopa, ni kuwaomba pesa, haiwezi kuwa nzuri. Naomba kwa heshima ya Bwana, sitaki kuendelea kutoka hapo, nataka tuwe na muda mzuri wa kuomba, na ninataka tuweze kumwambia Bwana atusaidie kuwa na balance. Nafasi yako na Mungu isichukuliwe na mambo mengine. Mungu ni first priority, our families, our ministries na kazi zile ametuaminia. By the way, kazi yako inastahili ni ya kukusaidia kufanya huduma vizuri zaidi, lakini kazi yako haistahili iwe ndio unafanya Kila kitu umeweka pale. Nataka tuende mbele za Bwana, tumwambie Bwana atusaidie kubalance. Wapendwa, hakuna baraka kubwa kama kubalance katika maisha yako. You balance your family, you balance ministry, you balance the work. Watu wengine huwa wanajipeana kwa jambo moja, wana neglect jambo lingine. Sio mapenzi ya Mungu wapendwa. Hata kama tunamtumikia na hata kama tunafanya kazi yake, angependa tuwe na balance. Sio vizuri unaacha familia yako iko na njaa, lakini kanisani unajulikana wewe ni financial frontliners ambao huwa wanatoa pesa katika huduma, lakini familia inalala njaa. Familia yako wengine wanakulilia, hauwezi kuwa support. It is not the will of God. Paul akamwambia Timothy, Paul akatuambia kama kanisa, kama mtu anaweza kushindwa kusaidia familia yake, to provide for his family or relative, especially for his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. 1 Timothy 5 verse 8. Ukishindwa wapendwa, inasema ya kwamba if anyone does not provide for his relatives, and especially for his immediate family, your wife, your children, your daughter, your husband, he denied the faith and is worse than unbeliever. Wapendwa, wakati familia yako inateseka na uko na uwezo na hauwezi kuwasapota, maandiko inasema wewe ni mbaya hata kuliko unbeliever. Si Mungu tusaidie kubalance between family, ministry and work in the name of Jesus. Tusije Bwana wa mabwana tukawekelea pande moja sana. Maandiko imetuambia a person who feared God, avoid all extremes. Avoid all extremes. Ni vizuri kuepuka zile extremes. Sometimes pande moja unajipeana sana, nguvu zako, masaa yako, hata hauna time na your husband, hauna time na your wife. Unafanya kazi mpaka saa 5 ya usiku, unakuta hata mke na watoto wamelala, unachemshiwa chakula, unaamuka saa 11, watoto wameondoka ama wamelala, unakaa wiki mpaka haujawahi kutana na watoto. Oh, sio mapenzi ya Bwana. It is not the will of God to sacrifice our family. Oh my God, Randos katai mazeria, res contestia mazeria, le palus kantai mazia. Help me, my Father, that I will not sacrifice my family to an expense of my ministry. Help me to balance, Lord. Help me to balance between ministry, work, kazi yangu Bwana isiwe ndiyo itaniondoa kwa huduma. Nimejipeana kwa biashara, nimejipeana kwa mahekalia, nimejipeana kwa mahekalia. Hata sikumbukagi kuna wakati ninaweza kutumikia Mungu wakati natumikia watu wake. Rema shanda mazaya rebozika tayanda mazeria ribabozidi bikayede bozandeba yantes contestia mazeria rebabozindi bikayadaba yantes compridesha mazeria rekatayela mazandaba. Tusaidie kubalance Bwana. Help us to balance, my Father. Help us to balance our King. In the mighty name of Jesus. Leshtedebozikayadaba remas kantai mazeria yandes compridesha mazeria. Ni mapenzi yako Bwana that we may balance between our families. We balance between you, Lord. Ushirika wangu na wewe, nafasi yangu na wewe Isichukuliwe mpaka na familia yangu, ya kwamba wakati nataka kuomba, wakati nataka kufunga, ya kwamba siwezi jitoa nikutafute wewe kwa sababu ya familia yangu. Help me to put my priority lights. Help me to set my priority lights in the name of Jesus. Nisaidie Bwana, nisifanye mambo mengine ili nisipoteze mambo mengine kwa sababu ya kujipeana kwa mambo mengine. Wapendwa, hata nimeona watumishi wakubwa, watumishi hata ambao tunasomanga, ambao they are God's generals, ambao walitumikia Mungu sana na wakafanya mambo makubwa. Sometimes huwa nasoma habari za mtumishi wa Bwana John Graham Rake ambaye anaitwa John G. Rake. Mke wake alikufa kwa sababu yeye alijitoa sana kwa huduma. Mke wake akagonjeka mpaka ikafika mahali akakufa. Watoto wote wa John G. Rake wakaingia kwa bangi, wakaingia kwa madawa ya kulevya na wakachukia Mungu sana. Wakasema hatuwezi taka kutumikia Mungu wa baba yetu, huyo Mungu aliyeua mama yetu. Wakati baba yetu tungempigia simu akuje aombee mama yetu, na hangekuja, anaenda kuombea wengine, lakini hawezi kuombea mama yetu. Wakaachana na Mungu. Baadaye akaoa mke wa pili, na hapo ndio alijifundisha. Wapendwa, hata kama Mungu ametuita, hajatuita tuache jamii zetu, hata tuwasahau. Angependa tuweze kuwadhamini, tuweze kuwadhamini. Sometimes huwa najiuliza, maybe kama Musa angeendea mke wake Zipora na watoto wangemsaidia, maybe hiyo hasira mke wake angeitoa, angeweza kukasirikia mke wake na ifike mahali hiyo hasira ipungue. Lakini kwa sababu hakuwa na mke na watoto, watu wa kuongoza. Oh my God, may you help us, my Father. May you help us, oh God. Hata kama umetuita, haungependa tuache jamii zetu, haungependa tena tujipatiane kwa jamii, tusahau mwito ambao umetuitia Bwana. Help us to balance, Lord. Help us to balance between ministry, family and our works. Watu wengine umependa kazi yako, unaendaga kazi mpaka usiku, hata sometimes familia yako haina time na wewe kwa sababu unafikanga nyumbani umechoka, unaoganga mwili ukikalia kwa kiti, unasikia usingizi imekuja, unaongereshwa hata usikii vile unaongereshwa. Unasikia mke wako akikuongeresha, unasikia ni kama anakuimbia wimbo ya lullaby, unaanza kulala tu, na sio kupenda, ni kuchoka. Oi Bwana, si utusaidie kutenga muda wa familia, kutenga muda wa jamii, kutenga muda na wewe, kutenga muda kukutumikia katika jina la Yesu. Wapendwa, oh, a righteous person avoid all extreme. A righteous man avoid all extremes. A righteous man avoid all extreme. Help me to avoid all the extremity in my life in the name of Jesus. Naomba unisaidie kubalance katika maisha yangu Bwana. Oi Bwana, nisipoteze mke na watoto. Oi, kwa sababu ya kujipeana sana, kwa sababu ya kujipatiana sana, nisahau Bwana, kuna watoto uliniaminia, kuna mke uliniaminia. Nisaidie kubalance, nisaidie kubalance. Tena nisaidie nisipende hii familia sana, hata siwezi kuwa na nafasi ya kuguza maisha ya watu wengine. Oi Bwana, nisaidie kuwa na balance. Oh my God, my family is only people who will be there for me even when, my God, I am in need. Help me, my Father, to value them. Wapendwa, dhamini hao watoto, Dhamini huyo mume wako, mke wako. Dhamini hata kama wewe ni kijana, dhamini hao wazazi walikuzaa. Wacha nikuambie, ukiwa na shida kazini, watu wenyu wanapigiangwa simu, wanakuambiwa wakukujie ama upelekwe ukae na wao. Wakati utapona ndio utarudi kazini, hiyo ofisi. Si Mungu tusaidie kubalance between ministry, family and our works. Nisikae hii kazi, yani niko tu pale kazini, sifikiriangi mambo mengine kwa sababu nilipewa nyumba pale kazini ya serikali ama ya kampuni. Sasa mimi niko pale, hata sikumbukagi nastahili kununua kaploti na nijengee familia yangu mahali. Oi, si utusaidie kubalance Bwana. Shida moja kubwa ambayo tuko nayo kama kanisa, especially mwili wa Kristo, oi, tumekosa balance. Ndiposa hata serikali inaingilia iweze kuturegulate, kwa sababu inaona ni kama tumeshindwa kujiregulate, inaingilia kati iweze kutuongoza. Wakati gani serikali iliongoza kanisa? Wanajua nini? Wanajua mwito ni nini? Wanajua watawezaje kutuangalia na kuturegulate? Lakini kwa sababu ya imbalances ambazo wanaona kanisani, oh, ndio wanasema waingilie, wasaidie watu. Oh my God, si utusaidie. For sure we have failed. Oh, we have failed, Lord. Help us, Lord. Help us, our Father. Help us, our Master. Wengine oi wamejipatiana kwa huduma, wako kwa mission, sijui wako wapi. Au hata watoto walichukuliagwo na jirani, watoto walichukuangwa na jirani, kwa sababu wewe bagi haijawahi toka kwa mgongo, manguo haijawahi toka kwa mgongo, unabadilishanga this mission to the other. Ulisahau watoto, ulisahau huyo mume wako. Oh, ni yeye alikuoa. Hata kama una serve, sometimes it is good to balance. Sometimes mpatie nafasi, mpatie nafasi, mpatie nafasi yake. Oi, usipoteze jamii. Na wacha nikuambie, hata wale watu ambao ndoa zao zimevunjika na wanataka bado kumtumikia Mungu. Oh, sasa ni ushuhuda gani? Utafundisha watu nini? Oh, sometimes Mungu anataka udeal na your family isimame. At least uqualify kunenea familia za watu wengine. Lakini wakati familia yako iko na shida, muliachana, mko kwa separation, na bado unajiita mtumishi, bado unajiita wewe ni mtumishi, kuna shida, kuna question mark. Kuna question mark hapo. Wakati ndoa ilivunjika, hamuko pamoja, na unataka bado kufanya huduma, na bado unataka kwenda kuhubiri. Na hii Biblia unaenda kuhubiri inatuambia ya kwamba qualification ya kuwa mhubiri ni kuangalia familia yako. Mtume Paulo akasema, kama hauwezi to take care of your family, how could you take care of the church of God? Reka mazanda bashanda, reka mazeria riatae. Tusaidie Bwana kubalance. Help us to balance, Lord. Help us to balance, my Father. In the name of Jesus. Reka baganda mazeria, shanda baganda basheterebona, reka mazeria, reka mazeria, rema shanda mazeria raba, reka na mazika tayanda, na mandes kontesha mazia. Tusaidie Bwana kumanage our family. Help us to balance. Rema shanda mazeria. Tusiwe Bwana tutajipatiana kwa mambo mengine, tuachilie mambo mengine. Neka mazeria rabahanda ba. Tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, tusaidie Baba yetu Kumanage, my Father. Reba shanda bazeria reka bashanda mazaya hesha ramazia rama kontesha mazia rebona. Tuhurumie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako. Tunahitaji msaada wako katika maisha yetu Bwana, katika maisha yetu Bwana. Oi, tusipoteze moja kwa ingine, tusijipeane kwa kazi zetu mpaka tusahau ulituita. Wengine tusisahau mwito, oi, kwa sababu ya kazi. Na wengine usiache kazi hata kama haujui, haujasikia Mungu, usisikie mahubiri na worked on behalf of that sermon. Na huyo mtu ambaye anahubiri alisikia Mungu. Mimi nakuhubiria juu nilisikia niache. Sasa ukiacha na hujasikia, oh yeah, si utateseka baadaye, hata utachukia huduma, utaona hata Mungu sio mzuri. Mimi nimeona watu ambao waliacha kazi wakasema wameitwa. Oi, walirudi na aibu, walirudi kama mimi nikiwa wa kwanza. Oi, ni Mungu alinihurumia tu, ni Mungu alinihurumia tu. Oi wapendwa, usifanye tu jambo, usifanye tu jambo kwa sababu wengine wanafanya. Oi, ni vizuri unasikia Mungu anakuongoza. Usipoteze moja, usikubali kuwa na imbalance. Imbalance ni mbaya. Unapatiana nguvu zako kwa jambo moja, unasahau jambo lingine, mpaka hauna time na Mungu, hauna time ya kuomba, hauna time ya kufunga, hauna time ya kuwa kwa uwepo wa Mungu, kwa sababu umejipeana kwa familia yako. Mungu angependa uweze kubalance, uweze kubalance, uweze kubalance. Mahali nimesoma 1 Timothy 3 verse 4 inasema ya kwamba 1 Timothy 3 verse 4, kama wewe umeshindwa, inasema he must manage his own family well and see that his children obey him with proper respect. Verse 5 inasema ya kwamba, verse 5 inasema if anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? Huh? If anyone does not know how to manage his own family, how can he take care of God's church? Kama wewe hawezi kumanage huyo mume wako, huyo mke wako, hao watoto, how inauliza how can he take care of God's church? Qualification ya kuserve Mungu ni kuangalia hiyo familia yako, ni kutake care of huyo mume. Usiseme mara uko wapi, mara uko wapi, huo mara unatumika wapi. Hiyo jamii uliachilia, hata huyo mzee ulimsahau, huyo mke hanaga time na wewe. How can he take care of God's church? Qualification of taking care God's church is your family, is your family. Narudia maneno ya DP Rigathi Gachagua, your family is important to you. Those are only people that will be there for you when you are in need. Hiyo familia, naonanga mzee, sometimes mzee wakati alikuwa kazini, anaoa bibi wa pili, anaoa Fatuma na Nyambura, anaoa Akinyi, anazunguka zunguka tu na wao. Wakati pesa zitaisha, Fatuma na Nyambura na Akinyi wanamuacha, anarudia tu yule bibi ambaye aliachanga, hata hakumtumia hata pesa kidogo, ndio anarudi kwake, meno mingine imetoka, amekunywa pombe. Na sometimes wanahurumia wamama kwa sababu mzee akirudi wanamwambiaga karibu tu home, wanamkaribisha tu. Mzee Tumia pesa yote yote na wanawake zikaisha, anarudia yule bibi wa kwanza. Sometimes it's very painful to women, lakini huwa wanasema tu ni vizuri kusamehea. Oh, wanamsamehea, lakini wakati ulikuwa na nguvu, you neglect your family, your children. Sio vizuri wapendwa. Sometimes naona nowadays wanaume tujiombee, tuko na ka problem tuko nayo. Unaona mwanaume ako na zaidi ya miaka 50 anarudi kununua diaper. Aliacha mke na watoto wamekuwa wakubwa, amechukua mwingine hapo, ameanza na yeye kupata watoto. Baadaye shida ikitokea, ndio unakuta mzee anaachwa kwa mataa, anaambiwa rudi kwako, ama tukuonyeshe chapter makuni. Oi Mungu, si utuhurumie, tuhurumie my Father, to take care of our families, oh God, to take care of our families. Tuache kuneglect. Oh my God, help us my Father to set our priority right, to set our priority right in the name of Jesus Christ. Tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana. Oh, tusiweze kujipeana sana kwa jambo moja, tuache jambo lingine. Tusijipatiane kwa jambo moja, tujipatiane kwa mambo mengine. Oh, nilikuwa ninasikia mtumishi mmoja, he's our father in this land. Alikuwa anasema, alikuwa anaongea na some professors ambazo they are millionaires, wako na pesa, wako na utajiri. Na huyo father alikuwa anasema ya kwamba alikuwa anaongea nao maprofesa, wanamwambia mimi natupa bibi yangu nioe bibi wa pili. Mwingine akasema mimi hata wangu ni kama tuliachananga ingawa tuko na yeye. These are professors, people who are known in this land. Lakini akawaambia kama unatupa bibi yako uoe malaika, we umeangukia. Kama ni malaika atatoka mbinguni umuoe, oh, we uko mbele. Lakini kama ni mwanamke mwingine kama huyo wako unatupa, nimekuhurumia. People are professors. Unashindwa hiki somo, kwani iwasaidii kufanya mahesabu ya kwamba hata nikitupa huyu nichukue mwingine, si ninachukua mwanamke mwingine kama yule ninatupa. Kwani kuna wagorofa na mwingine ni wa flat ama mwingine ni wa single? Si wote tu wanafanana kulingana na vile Mungu aliwaumba. Oh my God, may you help us Lord, that we may balance Lord. Nisaidie kubalance huduma, ni balance huduma. Wakati wa huduma nijipeane kwa huduma, wakati wa familia niwe kwa familia, wakati wangu na wewe niweke mambo mengine yote chini, niwe na ushirika na wewe. Wakati wa kazi niwekee maanani kazi yangu. Hiyo kazi ndio inalisha jamii, hiyo kazi ndio inanisaidia kuvaa vizuri, kudrive, kuishi maisha yaliyo na utukufu, hata maisha ya kusaidia wengine. Baba, ninakushukuru. Waimbaji na waomba katika jina la Yesu. Reka mayanda mazaya leshtedebozika nama yande rebozaya rabahanda reba sata mazeria. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe. Wengine Baba tumekuwa na hizo imbalance. Hata mimi Bwana nisaidie, hata mimi nihurumie Bwana, niwe na balance. Wakati wako ni wako, wakati wa huduma ni wa huduma, wakati wangu na mke na watoto. Oh, na kusiwe kuna kitu kitakula masaa ya ingine. I desire to balance. I desire to balance between family, ministry and my work in the name of Jesus. Nisiwe ninafanya kazi usiku na mchana, saa zote niko kazini. Oi, hata saa zote sijui tuko trip kazini, niliachanga watoto. Ukienda nyumbani watoto wanauliza, mam, huyu ni nani? Unaambia kwani hamjuangi baba?
Kwa sababu baba anaingianga asubuhi, anatoka usiku. Sometimes mpaka unasahau kwa sababu unatokanga usiku, unatoka na viatu hazijafanana. Watu jua likiwaka ndio unaona haya, nilitoka na viatu hazijafanana kwa sababu ya shughuli. Nisaidie Bwana to balance between my family, my ministry and my work. In the name of Jesus, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako.